Tukiendeleza taarifa inayofungamana na hiyo, aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado pamoja na washukiwa wengine wawili wamepatikana na hatia ya mauaji ya mwanadada aliyekuwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Rongo Sharon Otieno.
Mtazamaji, uamuzi huo unatamatisha kesi ambayo ilidumu kwa karibu miaka 8 na kuwa mojawapo ya kesi za mauaji zilizoibua maswali mengi nchini kuhusu dhuluma dhidi ya wanawake.
Kulingana na mawakili wa familia ya Sharon, ni afueni kwa familia hiyo ambayo sasa imepata haki.
Tumpate mwanahabari wetu Victor Ngaruya na taarifa hii.
Baada ya miaka 8 tangu Sharon Otieno kupatikana ameuawa kinyama, Mahakama Kuu ya Milimani kitengo cha jinai imempata aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado, aliyekuwa msaidizi wake Michael Juma Oyamo pamoja na aliyekuwa karani wa kaunti ya Migori Caspar Ojwang Obiero na hatia ya mauaji yake.
The accused persons with malice aforethought unlawfully caused the death of Sharon at the material time. It is therefore my finding that the prosecution has proved its case against the first, the second, and the third accused persons beyond any reasonable doubt. I consequently find each accused person guilty of the offense of murder, contrary to Section 203 of the Penal Code, as charged in count 1. Each accused is accordingly convicted under Section 322 of the Criminal Procedure Code.
Jaji Cecilia Githua alisema washtakiwa hao watatu walitekeleza uhalifu huo pamoja, kila mmoja akiwa ametwikwa jukumu tofauti katika kutekeleza mpango huo wa uhalifu. Kwa mujibu wa mahakama, Obado ndiye alikuwa na sababu, msukumo na fedha za kufanikisha mpango huo wa uhalifu. Oyamo akasimamia utekelezaji wake, huku Obiero akiwezesha utekelezaji na kusaidia kuficha mauaji hayo.
These acts constituted malice aforethought as defined in Section 206 of the Penal Code. The fact that the first accused alibi that he was not in Migori County at the time the offense was committed, and the same was vindicated by the evidence that was produced in this case.
Mahakama ilisema kwamba japokuwa Obado hakuwa eneo la tukio wakati Sharon alipouawa, hali hiyo haikumuondolea uhusiano wake na uhalifu huo. Jaji huyo pia alisema kuwa maelezo yaliyotolewa na washtakiwa katika utetezi wao hayakuweza kuondoa uzito wa ushahidi uliowasilishwa na upande wa mashtaka. Kwa mujibu wa mahakama, kulikuwa na tofauti na mapungufu katika maelezo yao ambayo hayakulingana na ushahidi. Ripoti ya uchunguzi wa maiti iliyofanywa mwaka wa 2018 na mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor ilionyesha kuwa Sharon alikufa kutokana na kuvuja damu nyingi baada ya kudungwa kisu mara 8. Alidungwa mara 3 nyuma ya shingo, mara 4 mgongoni na mara 1 upande wa kushoto wa tumbo. Pia alikuwa na alama za kunyongwa shingoni pamoja na majeraha yaliyoashiria kuwa alipambana na washambulizi kabla ya kuuawa. Baada ya kupatikana na hatia ya mauaji leo, mawakili wa utetezi waliomba mahakama kuwaruhusu washtakiwa hao kuendelea kuwa huru kwa masharti ya dhamana, wakisubiri kutolewa kwa maelekezo ya adhabu. Walisema kuwa kwa miaka 8 wamekuwa wakitii masharti ya koti, ila upande wa mashtaka uliomba dhamana hiyo inayozuia wazuiliwe rumande ifutiliwe mbali, ombi ambalo mahakama ilikubali.
As correctly observed.
Kesi hiyo itatajwa tena Agosti 18 mwaka 2026 saa 5 asubuhi kwa maelekezo zaidi kabla ya mahakama kutoa maelekezo ya adhabu. Kupitia kwa mawakili wao, kwa familia ya Sharon Otieno, hukumu ya leo ni hatua muhimu baada ya safari ya miaka 8 ya kutafuta haki. Victor Ngaruiya, NTV.